Bwana sijui nani alivamia wapi sijui nini akaachwa.
Niliona ile video.
Yeye alivamia alafu akatumbuliwa waziri aliyokuwa waziri, yani yeye waziri aliyokuwa anataka kulishughulikia lile jambo akatumbuliwa yeye, watu wakukumbushia juzi wakumbushia.
Akatumbuliwa. Watu wakakumbushia. Watu wakakumbushia wananchi hao kwenye mitandao.
Sasa
Sasa ndio maana nasema
TAKUKURU anasema, TAKUKURU sio mimi, Hamduni anasema hatujamshikilia bwana Makonda, wakati ukifika tukihitaji tutawajulisha.
najua ndio. Kwa hiyo kunasubiriwa wakati na hitajiko.
Kila jambo sina wakati
Na hitaji pia liwepo.
na hitaji.
Sababu wakati unaweza ukafika alafu hakuna hitaji.
Hakuna hitaji, lakini wakati unaweza ukafika tunamuhitaji.
Alafu kukawa kuna hitaji.
Kila jambo sina wakati,
Na mahitaji pia si yana wakati.
na hawa watu tunawataja hapo walikuwa na wakati wao, walitamba wakati wao,
Kwa hiyo sasa hivi inatamba TAKUKURU au sijakuelewa?
ni wakati mwingine sio inatamba TAKUKURU.
Maka wewe bwana unajua saa nyingine wewe unakuwa unataka kuniingiza chaka.
Mimi nasema hao unawataja wewe hao walikuwa na wakati.
Inawataja gazeti.
Gazeti kwamba mambo magumu kwa Sabaya yazidi kuwa magumu kwa Sabaya.
Hizo sijataja mimi, nimetaja gazeti gani?
Gazeti na gazeti la Mwananchi, gazeti la Raia Mwema lenyewe linasema Sabaya noma,
Sasa mbona sana? Noma. Sasa wewe ungekuwa mhariri hapa.
kama noma na iwe noma kwa Sabaya. Lakini gazeti la Raia Mwema linasema Sabaya noma.
Sasa mimi ningesema Sabaya bulldozer.
Wewe ungekuwa mhariri ungesemaje? Mimi ningekuwa mhariri sasa wa Raia Mwema ningesema ya Sabaya yanatisha.
Sasa mimi kama ningepata nafasi ya kuwa mhariri, ningesema huwezi amini kama ilikuwa ni roho ya binadamu.
Mbona kichwa kirefu sana cha habari?
Mimi ningekuwa mhariri kwa hili hapa ningesema maskini Sabaya.
Na mimi sasa ningekuwa mhariri, Sabaya tumwachie Mungu. Namwachia Mungu, utafanyaje sasa?
Sasa jumba la mateso, gazeti la Raia Mwema linasema jumba lililokuwa akilitumia kwa ajili ya kutesea watu mbalimbali linaitwa Gologota la Naswa, ile Gologota la Naswa lipo eneo la Sakina jijini Arusha.
Jumba la mateso la nani? Jamani. Au Golgota. Jamani huyu Sabaya mbona hivi jamani tunamsagia kunguni?
Mzigo wa kutwa benki. Taarifa zinadai Sabaya mzigo ndio amekutwa na kitita cha mamilioni ya shilingi kwenye akaunti zake mbili za benki.
Mzigo hela. Unajua kuna kibando.
Kitita. Sasa hiki ni kitita.
Sasa kitita huwezi kuweka hivi.
Kitita kinakuwaje?
Kitita? Si ndio zile alizibeba na viroba?
Wakati ule. Mmiliki wa nyumba, ni kweli kwamba nilipokea taarifa za watu mbalimbali kuteswa katika nyumba niliyopangisha rafiki wa kike wa Sabaya.
Mmiliki.
Taarifa hizi nilizipokea kutoka kwa majirani waliopanga katika nyumba nyingine inayopakana yangu.
Mbona hajavunja mkataba? Au mmiliki huyu bwana, mbona amemsagia kunguni Sabaya jamani?
Mmiliki, mbona ukuvunja mkataba? Mmiliki ukuvunja wakati ule mkataba.
Bwana, leo hii kumbe ulikuwa unajua.
Kumbe ulikuwa mmiliki, kumbe ulikuwa unajua wewe. Watu wanateswa katika nyumba.
Wewe umekula ganzi.
Wewe umekula ganzi mmiliki.
Hujaenda polisi wala nini?
Umetumia kula ganzi. Zamani tulikuwa tunasema wewe umekula bati.
Au umekula kobis.
Umekula kobi.
Mmiliki, mmiliki, mmiliki.
Wewe umenyuti tu.
Mmiliki, mmiliki, mmiliki.
Mmiliki.
Kwa hiyo ulinyuti ili nini? Ndio uje kusaga kunguni leo?
Sasa bosi wa TAKUKURU anasema, mkurugenzi wa TAKUKURU Salum Hamduni pamoja na usimsagie kunguni mmiliki.
Anamhitaji mmiliki. Simsagii kunguni.
Utaanza wewe.
Mimi nataka kujua. Wewe unajua sasa mimi nijue wewe bwana au sio bwana unatesa watu. Tumepakana nyumba.
Alafu mimi nakula bati.
Au mimi nakula kobis. Na wewe unakula bati. Anakamatwa mtesaji, mimi nilikuwa nasikiaga na nini na nini.
Mbona ukusema?
Na mimi nyaku.
Unajua bana Sabaya alikuwa anatisha wewe. Wewe unaweza ukatoka mbele ukatamka.
Alikuwa anatisha vipi? Mbona kwenye masuala ile Juma Valeri mbona Hamduni alikataa?
Mmiliki alikuwa Hamduni mwanaume wewe.
Sasa ndio unaenda kumwambia Hamduni?
Kwa mchezo nini?
Unaenda kumwambia Hamduni?
Hamduni kamanda TAKUKURU.
Ukimuona hivi unaweza kumuona simple kwa sababu white.
Kwanza Hamduni hataki mtu kuonewa.
Sasa ndio.
Yale mambo kwamba bwana
Huyu mmiliki, mimi huyu mmiliki bwana, mimi kusema kweli mmiliki huyu. Huyu mmiliki kwa nini ya kwenda kwa Hamduni kabla? Si alikuwa kule kule.
Sasa lakini naye alikuwa na hofia hofia, unajua.
Sasa hivi kwa hiyo hofii.
Sasa hivi kwa sababu
Sasa maliza kama itakuwa matatizo si yataisha.
Wewe ataisha hapo atarudi tena kwa sasa Mkurugenzi TAKUKURU Salum Hamduni anasema pamoja na kumfikisha mahakamani mtuhumiwa huyo, bado taasisi yake inaendelea na uchunguzi katika maeneo mengine.
Daudi kwa namna na bwana.
Manake maeneo mengine wakiyakuta tena nini, kesi nyingine inatengenezwa.
Saiba yangu huyu.
Ndio maana wanasema Sabaya noma. Gazeti la leo la Raia Mwema.
Ili Raia Mwema yenyewe limeamua lilale Yombo na Sabaya.
Na hili ndio lilianza, unajua. Tukawa tunasema Raia Mwema, Raia Mwema, mengine yakafuatia. Unajua Raia Mwema ndio alianza hii.
Kulala Yombo.
Yombo. Bwana, mwana gazeti la Nipashe.
Wanamsagia kunguni bwana. Mwanga wa jamii.
Bwana Nipashe, na hili tuliseme kwa nguvu, limeandika kipimo cha corona chaibua malalamiko uwanja wa ndege.
Na bwana. Sasa hii habari usisome kwa sababu hii habari ndio ilimweka dogo janja hii.
Sasa
Habari za kifo cha mhubiri maarufu Temitope Balogun Joshua maarufu kwa jina la TB Joshua zimewashangaza raia wengi wa Nigeria na duniani kwa ujumla. Kanisa lake la sinagogi kwa mataifa yote, yani SCOAN, ambalo lilianzishwa na mhubiri huyo limethibitisha habari za kifo chake Jumapili alfajiri, huku chanzo kikiwa bado hakijawekwa bayana. Lakini kwa namna gani raia nchini humo walivyopokea taarifa za kifo hicho? Awali ilimuuliza swali hilo balozi wa Tanzania nchini Nigeria, Daktari Benson Bana.
Taarifa za kifo cha Nabii Temitope Balogun Joshua kimepokelewa kwa simanzi kubwa, kwa vilio na wafuasi wake. Kimepokelewa vile vile kwa hali ya sintofahamu na baadhi ya viongozi waliomfahamu kwa karibu. Kwa ujumla, waumini wake, wafuasi wake jijini Lagos wamekwenda kwenye kanisa lake la Synagogue Church of All Nations wakiwa na simanzi, wengine wakitaka waone mwili wake, wengine wakiamini kwamba amesinzia tu atarudi tena, wengine hawakuamini, wengine wamekwenda pale kwa matibabu, kwa maombezi, waguswe na maneno yake, waone kama watapona matatizo walionayo, kiasi cha kuambiwa asubuhi kwamba TB Joshua hatunaye tena.
Na pengine kufikia sasa, Balozi Benson Bana, imeweza kuelezwa nini hasa chanzo cha kifo cha nabii huyo?
Kwa kweli kilichoelezwa ni taarifa tu inayohusiana na chanzo cha kifo, imeelezwa na Hakimu Odumosu ambaye ni kamishna wa polisi wa Lagos. Yeye alichoelezwa ni kwamba mwili wake ulipokelewa hospitali na saa 9 usiku wa kuamkia leo ndipo ikatangazwa kwamba ameshaaga dunia. Hakuna ambaye ameweza kufahamu kilicho hasa sababisha kifo chake ni nini. Taarifa nyingine zinaonyesha kwamba siku mbili zilizopita alikuwa hajisikii vizuri, lakini haijawa hali ya kuleta sintofahamu au kuleta mashaka mpaka siku ya Jumamosi akaenda kanisani kwake kutimiza majukumu yake, akawaaga watu vizuri, akiwahasa watenge muda wao vizuri, muda wa kuabudu na muda wao wa kurejea nyumbani kwa muumba wao. Kwa hiyo kwa kweli inakanganya, hakuna taarifa rasmi iliyoshatolewa nini kimesababisha kifo chake, lakini tunaamini kwamba taarifa hizi zitatoka kwa sababu yeye ni Myoruba na Wayoruba wana taratibu zao. Kiongozi wao wa kimila lazima afahamishwe kwanza. Hivi tunavyoongea jioni hii ilitolewa taarifa kwamba ujumbe wa kanisa lake ulikuwa ukielekea kwenye jimbo lake alikozaliwa, jimbo la Ondo, kutoa taarifa rasmi kwa kiongozi wa kimila. Yeye ndiye atakuwa na dhamana ya kuwaelezea wananchi kwamba shujaa wao, mtoto wao ametangulia mbele ya haki.
Na pengine kuna tetesi za ni lini atazikwa.
Kwa uzoefu wangu hapa Nigeria, misiba inaweza ikakaa hata miezi mitatu, miezi miwili, hata ya watu wakubwa hawa. Kwa hiyo tetesi za mazishi yatafanyika wapi, ni lini, hizo kwa kweli bado hazijatoka, hakuna mtu mwenye taarifa hiyo. Lakini kilichotoka kwa kiongozi wao wa kimila ni kwamba amewasihi wafuasi wake wasiuguse mwili, wasifanye chochote, watunze heshima ya mtoto wao, atazikwa kwa taratibu ambazo zitatangazwa za kimila. Sasa hilo siwezi kujua mapana na marefu Yake, lakini wana taratibu zao, utamaduni utafuatwa. Mazishi yake nadhani hayatakuwa ya haraka mno, tutasubiri, tutaambiwa wakati ukifika, tutajuzana.
Nam ni balozi wa Tanzania aliyoko nchini Nigeria, Daktari Benson Bana, kama nilipozungumza naye hapo awali.